Okay, leo nimeona nikuelekeze siri kubwa ya kuwa na maisha bora siku zijazo. Siri kubwa ambayo itakuwezesha wewe kuwa na maisha bora kwa siku zijazo. Unaweza ukawa unajiuliza, hivi ni kwa jinsi gani naweza nikatengeneza maisha bora? Ni kwa jinsi gani naweza nikawa na maisha bora siku zijazo? Kuna vitu viwili ambavyo leo naenda kushirikisha na ambavyo vitakufanya uweze kuwa na maisha bora siku zijazo. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba unakuwa na ratiba ambayo umeipangilia kila siku. Kwa hiyo kila unapoamka, na hii ni vizuri kabisa tena ukaifanya kabla hata ya kulala usiku, kabla ya kulala. Pangilia vitu ambavyo unaenda kufanya kesho yake. Andika walau vitu vitatu vikubwa kuendana na ndoto yako au kuendana na lengo lako ulilonalo ambavyo utavifanya ndani ya siku husika. Alafu siku inapoanza, jikite kwenye kufanya hivyo vitu vichache vitatu. Hebu fikiria kila siku ukiwa unafanya vitu vitatu kuelekea ndoto yako. Vitu vitatu, hata kama ni vidogo vidogo, vitu vitatu kila siku. Kwa mwaka unakuwa umefanya vitu zaidi ya 1000. Sasa wewe fikiria kila mwaka unafanya vitu 1000. Ni lazima itafikia hatua kwamba hivyo vitu vidogo vidogo, mkusanyiko wa vile vitu vidogo vidogo utatengeneza vitu vikubwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila siku unakuwa na ratiba yako ambayo umeipangilia na unakuwa na vitu vitatu vikubwa kuelekea ndoto yako au kuelekea lengo lako kubwa ambavyo unaifanyia kazi kila siku. Ukifanya hivi, ni wazi kwamba baada ya muda hivi vitu vitakuja kutengenezea mkusanyiko au itakuja kuletea mafanikio ambayo usingeweza kuyapata laiti kama usingekuwa umepangilia ratiba yako katika namna hiyo. Kitu cha pili ambacho kinaenda kuletea maisha bora siku zijazo ni jinsi unavyotumia fedha zako leo. Jinsi unavyotumia fedha zako leo, hiki kitu kina mchango mkubwa sana kwa jinsi ambavyo unaenda kutengeneza fedha au kwa jinsi ambavyo unaweza kuwa na maisha bora siku zijazo. Kuna vitu vitatu tu kwa haraka haraka ambavyo napenda nikwambie kwa sasa hivi. Ni kwamba ukipokea fedha usitumie yote ikaisha kabla hujawekeza. Hicho ni kitu muhimu sana. Leo hii una nguvu, lakini kesho inawezekana usiwe na nguvu. Leo hii unaweza ukatafuta ukapata fedha, lakini kesho inawezekana usiwe na hiyo nguvu. Kwa hiyo lazima ujiwekee utaratibu ambao utakuwezesha wewe kupata fedha hata kama utakuwa haufanyi kazi. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikiviongelea hapa, ikiwa ni pamoja na kuwekeza maeneo mbalimbali katika kununua hisa, vipande, hati fungani, kuwekeza katika biashara, vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikiwekeza. Kwa hiyo najua utakuwa unajua. Hicho ni kitu cha kwanza na muhimu sana. Kitu cha pili, usinunue vitu na fedha yako ambayo umeitafuta kwa nguvu au umeitafuta hata kama yani hata kama umepewa zawadi, lakini usinunue vitu kuwafurahisha watu. Yaani usinunue vitu ili kuwafurahisha watu. Watu, yani huwezi ukawafurahisha watu. Mtu pekee ambaye unapaswa kufurahia ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukiridhika na kile kitu ambacho unacho, hakikisha kwamba hauhangaiki kuanza kuwafurahisha watu, kununua kitu ili fulani aridhike au afurahie au afanyeje. Hapana, utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Hicho ni kitu cha pili kuhusiana na fedha zako. Na kitu cha tatu ni kwamba usinunue kitu ambacho hujapangilia na fedha yako. Yaani usitumie fedha yako kununua kitu ambacho ulikuwa hujapangilia. Kwa sababu tu umekuwa na fedha na umeona kitu fulani umeamua kukinunua. Hapana. Kuwa na mpangilio wa vitu ambavyo unafanya na fedha yako. Na yaani imekuwa inashangaza kuona kwamba mtu kuna kipindi asipokuwa na fedha anaweza tu akaishi, mambo yakawa yanaenda, lakini akipata fedha anaitumia au anaifuja tu ghafla ghafla afu inaisha, afu baadaye anakuwa anahitaji tena. Inakuwa sio busara sana kwamba uitafute fedha kwa vyovyote vile utakavyokuwa umeipata afu uitumie kununua vitu ambavyo sio vya lazima. Huwa napenda kutolea mfano wa mama mmoja ambaye alienda tu kwenye semina, afu siku hiyo kwenye semina wakawa wamewapa tu hela wale wahudhuriaji kwenye ile semina, kila mtu akawa amepewa fedha. Sasa yule mama ametoka tu nje kwenye semina. Semina iko inafanyikia Mwanza, yeye inabidi atoke Mwanza aende Musoma. Sasa Ametoka tu nje anaona beseni, ananunua beseni. Hebu wewe fikiria mtu ananunua beseni Mwanza afa aende nalo Musoma. Lakini alifanya hivyo kwa sababu tu alikuwa na fedha mfukoni na sijui ilikuwa inamsukuma sukuma ili aitumie imalize. Kwa hiyo ndio kitu kama kile pale. Kwa hiyo jihakikishe kwamba unapokuwa na fedha haununui vitu ambavyo wewe hujapangilia. Nunua tu vile vitu ambavyo umepangilia. Hebu jiulize kwa mfano mtu kama yule, hivi kutoka Mwanza kwenda Musoma, kweli alikuwa amepangilia kwamba anunue beseni Mwanza aende nalo Musoma? Kwa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo na wewe unaweza ukajifunza, na ukifuatilia vizuri sana vitaweza kutengenezea kesho bora. Mimi kwa leo sina la ziada. Naitwa GodiiusRweyongeza kutoka Songambele Blog. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya videos nyingine na mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yakija hapa. Asante sana na nikutakie kila la heri.